Mwanafamilia wa Simulizi Club, karibu katika riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika, ikiwa ni sehemu ya 9, na kukumbusha kwamba riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba anayepatikana kupitia nambari za simu 0758573660, na hii ni sauti ya PascoTuliano. Wasiliana nasi Simulizi Club kupitia nambari ya simu 0743217523. Roho yangu huwa ipo mbali na wasiwasi, hasa pale ninapogundua adui ananitegemea mimi ili apate kile anachokihitaji. Hivyo sikuwa na shaka juu ya uhai wangu kabisa. Nikaendelea kupasha misuli yangu, huku sasa jasho lilikuwa limeanza kunitoka na hivyo kufanya kidonda changu kilichokuwa kichwani kwangu kianze kuuma. Nikaona bora niachane na mazoezi yale, na nikaenda hadi karibu kabisa na alipokuwa mtu yule na kukaa pembeni yake, huku wote macho yetu tukielekeza kwenye mlango mdogo uliokuwa pale chumbani, na hakuna aliyemsemesha mwenzie. Baada ya muda wa kama dakika 10 za ukimya, nikamsikia yule bwana akishusha pumzi nyingi kwa mkupuo, na hapo nikageuza shingo yangu na kumtazama. Macho yetu yalikutana, lakini yeye yalikuwa yanatoa machozi, na hapo nikamkazia macho zaidi na nikaona yeye anaacha kunitazama na kurudisha macho yake kule tulipokuwa tunatazama mwanzo, na kisha akasema, usishangae nalia. Nalia kwa sababu sijui kwa nini haki yangu ya uhuru imewekwa mikononi mwao na kuniacha nikiteseka bila kujua familia yangu inaishije huko nje. Lakini pia babu yangu aliyenipenda nikampenda, sijui kwa nini wamemchukua pia. Mbali ya yote wamenitesa ili niwaambie kile nisichokijua kabisa. Hapo akaacha kusema na kuanza kulia tena, hivyo ikapaswa nimwambie anyamaze. Hupaswi kulia ikiwa hujui utafanikiwa vipi kurudisha uhuru wako na wa babu yako. Lakini pia ya kupasa uwe makini kwa kila ufanyacho ili kurudisha uhuru wako. Kulia hakutokusaidia. Hebu nione mimi. Mimi ni mlemavu wa ngozi, lakini bado wananiweka matatizoni kila kukicha, lakini sijawahi kutoka na chozi kabisa. Nilimaliza kuzungumza na hapo nikaona ananigeukia tena na kuliita jina langu. Nilishangaa, lakini sikutaka kujipa muda wa maswali peke yangu. Ikabidi nimgeukie na nimuulize, amenijuaje? James, nakufahamu kabisa. Picha yako nilionyeshwa na Kamanda Malebo alipokuja kumtembelea babu yangu Mzee Niyonzima. Lakini kubwa zaidi aliniambia mimi na wewe ni mapacha na baba yetu ndiye ameleta matatizo katika familia yetu hadi hii leo. Hapo nikasimama na yeye akasimama na kunikumbatia, na kwa mara ya kwanza chozi la furaha likanidondoka. Hatimaye nilikuwa nimekutana na ndugu yangu wa damu kabisa wa baba mmoja. Nikajifuta machozi na kuendelea kulia kwa uchungu. Kwa nini sijakutana naye kwenye wakati wa furaha na kutana naye kwenye wakati kama huu? Lakini pia nikakumbuka mke wake Bizamda anayejiuza ili wapate chakula na watoto. Hapo chozi likazidi kunimwagika na nikayaamini maneno ya Kamanda Malebo. Aliwahi kuniambia ipo siku nitaipata furaha ya raha na uchungu kama nikikutana na babu yangu ama pacha wangu, na kweli ndicho kilichonitokea wakati huo. D'Souza. Hatimaye nilijikuta naongea peke yangu na kumfuta tena na kumkumbatia, na hapo picha ya sura yake ikanirudia akilini. Ni hii sura niliiona kule kwa mzee Niyonzima. Ili kujihakikishia zaidi, nikamfunua upande wa bega lake la kulia, nikamkuta kweli ana ile tattoo inaonyesha kama makazi, na tattoo hii ni karibia sawa kabisa na hii iliyopo mwilini kwangu. D'Souza akanishika mkono na kuniongoza kwenda kukaa na kuegemea ukutani, kisha akaanza kusema kwa uchungu sana huku akilia. Babu aliniambia ya kuwa ulikuwa ni wakati mgumu sana kuamini ya kuwa baba yetu alimsaliti na kumwibia nyaraka kadhaa za siri na kwenda kuziuza kwa Wajerumani. Nyaraka hizo alizipata wakati akiwa ndiye afisa mipango wa kiongozi wa Kinshasa miaka ile. Lakini pia alikuwa ndiye afisa madini na mipango wa wizara ya Mobutu Sese Seko. Babu anasema baba alikuwa na rafiki yake Mjerumani aliyemshawishi kufanya hivyo na aliyemlipa pesa nyingi baada ya wizi ule.
Na kila alipojaribu kumtafuta hakumpata baba yetu. Na wakati akitoroka alituacha tukiwa wadogo sana, na mama yetu naye aliamua kutoroka, na mpaka leo haijulikani wako wapi na wako pamoja au tofauti halijulikani. Na baba hajawahi tena kukanyaga Burundi tangu alipofanya hivyo mwaka 1992. Alinyamaza kuongea baada ya kuhisi pale mlango kulikuwa na mtu anatusikiliza, na alinionyesha ishara, nami nikaona kivuli. Nikahama kwa kasi kutoka pale mlangoni, na sikutaka endelee kusema, maana sikujua kwa nini yule mtu alikuwa anatusikiliza. Kiukweli sikuwahi kutaka kumfahamu huyo baba yetu, japo jina niliambiwa anaitwa Masulu, lakini pia sikuwa nimeelewa hizo nyaraka zinahusiana nini na haya yanayotokea hivi sasa. Tulizungumza mengi na hapo nikajikuta na sahau machungu yote na tabasamu likanijia usoni pangu kila muda. Nilikuwa sijui ni muda gani hadi wakati huo, japo tulikadiria inaweza kuwa ni zaidi ya saa 7 za mchana kulingana na mwanga uliokuwa umeingia mle ndani. Tumbo langu lilikuwa linaunguruma na hapo nikahisi njaa ya wazi kabisa, na nilipotizama alipojiegesha D'Souza tayari alikuwa amepitiwa na usingizi. Nikasimama kwa kuelekea tena mlangoni, nikaanza kuupiga kwa nguvu, kisha nikarudi kukaa. Haukupita muda mrefu ikasikika sauti ya miguu ya watu ikija usawa wa kile chumba tulimo, na baada ya muda mfupi ule mlango ukafunguka na akaingia mtu mmoja mrefu na mwembamba akiwa na bunduki ya kivita. Akaja akasimama karibu na mahali nilipokuwa. Muda mfupi baadaye wakaingia watu wengine wawili, na walipofika wakasimama kwa kufuatana, huku wakiwa makini na silaha zao walizoshika mikononi mwao. Walikuwa kimya bila kusema kitu, huku mlango ukiwa bado upo wazi, na punde nikaona ukiwa umetangulia mguu ukiwa na kiatu cha raizoni, kisha ukafuatia mguu wa pili na kiwiliwili kizima. Alikuwa ni Kisuti. Kisuti alifika hadi mahali nilipo, kisha kabla hajasema lolote akacheka kwa kile kicheko chake chembamba cha kupandisha mabega juu, huku vidole vyake vikiziba pua yake ndefu. Siku hii tena alikuwa amevaa ile suti yake, ila hii ilikuwa ni suti nyeusi, lakini pia haikumtosha, ilikuwa fupi kuliko urefu wake. Akanisogelea karibu zaidi, kisha akawapa ishara ya kujichekesha vijana wake, na bila kutarajia nikajikuta nanyanyuliwa mzega mzega na safari ya kwenda nje ikaanza. Nilifikishwa kwenye ukumbi mpana na uliokuwa na TV kadhaa ukutani, na humo ndani nilikutana na wanajeshi wawili wa jeshi la Burundi, na miongoni mwao alikuwemo Luteni Imusaza. Wale walionileta wakaondoka, lakini alibaki Kisuti tu. Punde wakaongezeka watu wengine 6, na watatu kati yao walikuwa ni wazungu. Waliketi kwenye viti vilivyokuwa mle ukumbini, na punde Kisuti akajichekesha tena, na hapo nikaona wanakuja watu wengine 6 wakiwa na bunduki mikononi mwao, na walipofika wakaenda kusimama nyuma ya wale watu waliokuwa wamekaa kwenye viti vilivyokuwa ukumbini pale. Kisuti akanishika mkono na kuniongoza nisimame mbele yao watu wale. Sikutaka kuwa mbishi, maana nilijua mazingira niliyokuwa. Niliamini kabisa hayakuwa rafiki kwangu kufanya ukorofi wowote kwa wakati huo. Ulipita muda wa kama dakika 10 hivi, huku kila mtu akijaribu kunitathmini anavyoweza, na hakuna aliyemsemesha mwenzie, na hata Kisuti alikuwa kimya kabisa nyuma yangu. Alianza Luteni Musaza kuzungumza. Hatuhitaji kutumia tena nguvu kubwa ili uzungumze usiyoyajua. Kubwa tunakuomba uache yote yaliyokuleta hapa Bujumbura, maana atakuweka pabaya, alisema. Kisha akawatazama wengine mle ukumbini, kisha akaendelea, waliokuleta hapa wapo mikononi mwetu, hivyo kuendelea kuwatafuta unajiweka katika wakati mgumu sana, ikizingatia wewe ni mmoja tu na sisi tupo zaidi ya 100 hivi katika kila nchi, hivyo hautuwezi. Lakini kabla tujaendelea mbele, naomba nikuoneshe kitu. Hapo akasimama, kisha akaelekea upande wa kulia wa ukumbi ule na kuwasha umeme uliotumika kuziwasha TV zile, na hapo nikaona tukio gumu kuamini, lakini ndivyo ilivyokuwa. Niliwaona watu wawili wakiwa katika kipindi kigumu cha mateso. Walikuwa wamedhoofu miili yao na walikuwa ni wagonjwa kwa kuwatazama.
Niliwatambua watu wale, alikuwa ni Kamanda Malebo na Mzee Niyonzima. Hii ilidhihirisha wako kwenye mikono ya watu hawa nisiojua lengo lao hadi sasa. Luteni Imusaza alizima TV zile na kunigeukia, na pasipo kusema kitu akapiga ngeta, na punde akaletwa mtu mbele yetu. Mtu huyu alikuwa ni sawa na wale watu waliokuwa wahusika wakuu kwenye filamu ya Avatar. Alikuwa mrefu na rangi ya ngozi yake ilikuwa imekaa kama kijani hivi na kupauka sana. Mtu yule alionekana anaumia sana, hasa upande wa tumbo lake, maana hata alipoachiwa hakuweza kusimama wima zaidi. Alijiinamia na kujishika tumbo lake huku akilia, lakini pia alikuwa akitoa mate kama mtoto mdogo. Luteni Musaza aliamuru mtu yule aondolewe pale, lakini kuna kitu kilinijia katika akili yangu. Mtu huyu namfahamu. Haraka nikapiga hatua kumfikia bwana yule na kumtazama mbele yake, nikamtazama usoni. La haula, nilijikuta nikitamka hivyo. Huyu alikuwa ni waziri wa afya mstaafu na alikuwa na urafiki wa karibu sana na bwana Malebo, na kila mara alikuwa akija nyumbani na walikuwa wakizungumza kwa usiri sana, na hakutaka mtu mwingine ajue wanachozungumza. Alinitizama na yeye na akataka kusema jambo, lakini mdomo wake ulikuwa mzito na hakuweza kusema kitu chochote. Wakati huo zaidi ni udenda mwingi uliotoka mdomoni mwake. Nilikabwa na koo kwa hasira, kwa nini watu hawa wanatesa hivi watu? Nikawageukia watu wale, huku sasa Kamanda Musaza alikuwa amerudi kukaa pale alipokuwa amekaa awali. Hiyo virus ya kisasa inaua kwa mateso sana ndani ya mwezi mmoja. Huyo mtu ana siku 4 tu za kuishi. Lakini pia babu yako na baba yako nao wanastahili adhabu hii, na wana siku 28 za kuishi, na hatima yao ipo mikononi mwako ili wapate antidote. Unapaswa kutufanyia kazi moja kubwa, na tunaamini utaiweza kazi hiyo kwa sababu ulimuua kijana wetu Franco kwa dakika chache sana. Nikakumbuka kitu kilichotokea miezi michache tu hapo nyuma, na swali lilibaki, kumbe hawa watu wanahusiana na Franco? Ama hakika watu hawa ni hatari sana. Yule askari mwingine aliyekuwa amekaa karibu na Luteni Musaza alinyanyuka na karatasi kadhaa mkononi mwake na kunipa zile karatasi ili nizisome, nami nikafanya hivyo. Zile karatasi zilikuwa na ramani tu ilionyesha mji wa Rio de Janeiro wa nchini Brazil. Nilikuwa nikizipekua kwa ndani zile karatasi zilizotimia 6 kwa idadi yake, lakini pia kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kibrazil na bila tafsiri yake. Kulikuwa na picha katikati ya karatasi zile, na picha ile ilikuwa na mtu mmoja alikuwa na asili ya Kibrazil, na pembeni yake alikuwa amezungukwa na wadada watatu walionekana kuwa kama walinzi wake, waliokuwa wamevalia kinadhifu suti zao za rangi ya samawati. Nikazirudisha zile karatasi kwa yule askari aliyenipa. Unapaswa umuue huyo mtu, kisha uchukue mkoba wake alionao. Mkoba huo ukishauchukua, unapaswa kumpa mtu utakayeelekezwa kwake ndani ya hilo jiji. Ilikuwa ni sauti ya Kisuti ikiongea nyuma yangu. Alikuwa na sauti nzito tofauti na kicheko chake, na kikubwa aliniambia nikishamuua huyo mtu na kupata huo mkoba ndio nitaruhusiwa kuwachukua wazee wangu na watapata tiba ya kile kirusi walichowekewa mwilini mwao. Mzungu mmoja alisimama na kunisogelea, kisha akageuka kule waliko wenzie na kuuliza, huyu ndiye aliyemuua Franco? Hakuna aliyemjibu, lakini akaonekana kusikitika na kisha akasema kwa sauti ya chini kabisa, usifungue huo mkoba ukishaupata. Alipomaliza kusema hivyo akaondoka kuelekea kule alikokuwa amekaa mwanzo. Kisuti alinishika tena mkono na kuniongoza kutoka ndani ya ukumbi ule na kuelekea nje, na hapo ndipo nikapata kushuhudia ile kambi kubwa kama ya jeshi. Ilikuwa na kila kitu kilichotumiwa na jeshi. Ilikuwa na ndege mbili za kivita zilizokuwa zimepaki kwenye uwazi pale kambini, lakini pia kulikuwa na magari mengi ya kijeshi. Kilichonivutia ni vile ulinzi ulivyokuwa pahali pale. Kila kona kulikuwa na walinzi zaidi ya 10 wakiwa wameweka skafu zao kuzungushia shingo zao. Kisuti alikuwa akinitazama tu na bila kusema kitu akanivuta kwa nguvu ili nimfuate.
Nami nikafanya hivyo. Tuliingia sehemu moja iliyokuwa ni kama sehemu ya kuhifadhia silaha na kulikuwa na watu sita wakiilinda sehemu hiyo. Tuliwapita watu wale na kuingia ndani zaidi, huku tukivipita vyumba kadhaa ambavyo sikujua vina kazi gani. Safari yetu ilikomea kwenye chumba kikubwa kilichokuwa na vifaa vya mazoezi, yaani gym. Kisuti aliniacha pale na kuniachia maagizo machache tu ya kuwa nikimaliza kujiweka fiti atakuja dokta kunitibu majeraha yangu na kunifanyia vipimo kadhaa mwilini kwangu, kisha akaenda zake kwenye vyumba vingine vilivyokuwa mle ndani. Nilibaki kwenye kile chumba nikitizama huku nikijaribu kukagua kila pahali, na sikuchelewa kugundua kuna kamera zimefungwa mle ndani. Vua nguo zote, ilisikika sauti kutoka kwenye zile spika zilizokuwa zimefungwa mle ndani. Nikavua bila ubishi, na punde nikasikia tena sauti ikiniamuru nielekee upande ilipokuwa spika kubwa, na hapo nikapata tracksuit nyeusi na nikaamuriwa kuivaa. Mziki ulianza kusikika kutoka kwenye zile spika, na mimi nikajua sina tena muda wa kukaa, inabidi nifanye mazoezi ili nitoke salama ninakotakiwa kwenda, ili wazee wangu wapate kuishi salama. Nilifanya mazoezi makali bila kupumzika, na sasa nikawa nipo kwenye punching bag. Nikijaribu kutupa mitupo kadhaa ya ngumi, huku akili yangu ikiwa mbali na jambo lolote ndani ya chumba kile. Hata muziki sikusikia kabisa, ilikuwa ni mimi na jasho langu. Pa pa, nilisikia makofi yakipigwa kutokea nyuma yangu, na nikageuka na kukutana na Kisuti akiwa na wale wazungu wakitabasamu. Na hapo Kisuti akaniambia jambo lililonifanya nikatae kwa mara ya kwanza tangu niingie pale ndani. Aliniambia wale wazungu wamependekeza nifanyiwe upasuaji wa sura yangu ili nifanane na wazungu kabisa. Nikakataa kata kata hilo jambo, sikutaka kwenda kinyume na uumbaji wa Mungu aliyeniumba hivi nilivyo. Baada ya malumbano ya hapa na pale, hatimaye walikubaliana na mimi na wakaamua kuondoka na kuniacha na Kisuti aliyenielekeza pahali pa kuoga, na huko maliwatoni nikakutana na nguo nilizopaswa kuzivaa, ilikuwa ni suti nyeusi. Nilipotoka maliwatoni nikakutana na Kisuti akinisubiri mlangoni, na aliponiona akaonyesha ishara nimfuate, akaniongoza hadi kulipokuwa na ukumbi wa chakula, na huko nikakutana na watu wengine ambao walikuwa ni wale wazungu na wanajeshi, lakini alikuwa ameongezeka mtu mmoja aliyekuwa amevalia kibandiko cha chuichui kichwani na alikuwa na koti refu jeusi. Uso wake ulionyesha ni katili sana mtu yule. Chakula kililetwa mezani na kila mtu akaanza kula, lakini mimi nikabaki nikijiuliza juu ya mtu yule alionekana kama ndiye mkubwa pale, na hapo sura yake ikanijia vyema. Alikuwa anafanana na rais wa Zaire kwa miaka ile, Bwana Mobutu Sese Seko. Nikanyanyua uso wangu ili nimtizame vyema mtu yule. Ni kweli walifanana, na hapo nikajua ndo sababu ya yeye kuvaa kile kikofia alichopenda kukivaa Mobutu enzi ya uhai wake. Sikupata jibu kwa nini yako hivi mambo haya, lakini sikutaka yanipe uzito katika akili yangu. Kubwa sasa ni kuhusu uhai wa wazee wale. Basi mengine sitaki kuingilia, kama mimi nafanya kazi yao ndo uhuru wao, basi hakuna shida. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 9 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika. Tukutane katika sehemu ya 10, ambayo hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya riwaya hii, ili tufahamu nini ambacho kiliendelea. Mtunzi anaitwa Bahati Mwamba na hii ni sauti ya PascoTuliano. Bado tupo ndani ya Simulizi Club.